Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tanzania ni mojawapo ya nchi tano ambapo huu mradi unatekelezwa wa Choice. Mradi huu unatekelezwa Pakistan, Kyrgyzstan, Ghana, Kenya na Tanzania. Mradi huu unaangalia katika vipengele vitatu vya Sustainable Development Goals au maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imeridhia kushughulikia hayo malengo. Mradi huu unaangalia hasa katika afya ambayo ni goal namba 3, lakini afya ya akili ambayo ndio tunaizungumzia zaidi. Goal namba 5 ambayo ni kuhusu gender equality na goal namba 13 ambayo ni kuhusu mazingira. Tunajua kwamba nchi nyingi ziliporidhia hayo malengo mwaka 2015 zilianza vizuri, lakini baadaye zikashindwa kuendelea na kufikia hapo zinapotakiwa kufikia hadi leo. Hayo malengo yanatakiwa yafikiwe mpaka 2030, lakini nchi nyingi bado ziko nyuma sana. Na hayo yanatokana zaidi na kutokana na COVID ilivyotokea ulimwenguni. Kule Ulaya tumeona war kati ya Ukraine na Urusi, hali mbaya ya kiuchumi katika nchi nyingi. Hayo yote ndio yamechangia. Sasa huu mradi kwa kila nchi unatakiwa utengeneze kitu kinachoitwa think tank. Think tank kazi yake ni kuangalia kwamba Tanzania imefikia wapi katika kufikia malengo yake ya kiulimwengu, na kuweza kutambua kwamba kuna shida gani za kuweza kufika pale ambapo inatakiwa kufika. Na sio hiyo tu kutambua matatizo yaliyokuwepo, lakini bali kuja na solutions ambazo zinatumika kwa hapa hapa nchini na ambazo sio zitoke nchi za wenzetu kutoka Ulaya au Marekani. Ni solutions zetu ambazo tunaweza tukaziimplement hapa na zikawa sustainable kwa muda mrefu, na hivyo kuweza kufikia hayo malengo 2030 au hata kabla ya hapo. Huu mradi japokuwa uko katika sehemu ndogo tu na unahusisha baadhi tu ya taasisi, lakini impact yake itakuwa kwa nchi nzima, kwa sababu tunategemea, kwa sababu tuna watu kutoka universities, academicians, tuna civil society organizations na wengine wengi, media houses na nyie pia mpo. Kwa hiyo tunachofanya kwamba tuna increase awareness ili watu waweze kujua. Kwa upande wa afya ya akili, tunategemea kwamba tutaweza kuwa na kuweza kufundisha watu wengine, na hasa kwa kutumia mfumo wa task shifting ambapo kada za chini zikaweza kufundishwa kuhusu afya ya akili. Kwa hiyo ukiangalia tukimradi unaweza ukadhani kwamba ni watu wachache watafikiwa, lakini kwa kweli itasaidia nchi nzima, kwa sababu hata wale wabunge wapo pamoja na sisi, na wao wataweza kuizungumzia hiyo bungeni pia na kuweza kuifikia watu wengi zaidi.
Tumegundua kwamba au tunafahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuwa yanaongezeka, lakini pia yanazidi kutambulika katika jamii zetu. Lakini ni lazima pia tutambue si zaidi ya asilimia 24 ya wananchi wa kawaida wanaoishi vijijini. Hii ni kwa taarifa ambayo wenzetu REPOA wameweza kutoa, wanafahamu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi au tabia nchi kwa ujumla wake. Lakini hii haimaanishi kwamba ufahamu wao si sawa na ule ambao labda science imetambua au maandiko mbalimbali ya kitafiti yameweza kuchambua. Na hapa tunaona changamoto ambayo ipo katika kuongeza wigo mkubwa na wigo mpana wa kuweza kuona ni jinsi gani mwananchi wa kawaida ambaye anaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi katika masuala mfano ya afya anakosa kuweza kuwa sehemu ya mazungumzo makubwa, lakini pia mchango wake kukosekana kuwa sehemu ya maamuzi makubwa ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Labda nitoe mfano, tuna mikakati mbalimbali kama nchi ambayo yanaangazia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mikakati hii ni ya kitaifa zaidi, na mikakati hii inafahamika kwa Upana labda kwa wale ambao wanafanyia kazi kila siku maeneo ambayo yanahusiana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na maeneo yanayohusiana na mazingira. Niende zaidi kusema kuna mikakati ambayo pia inaunganisha masuala ya afya na mabadiliko ya tabia nchi. Na hii mikakati ipo tukirudi nyuma kuanzia mwaka 2012 na hata karibuni mwaka 2021 na mpaka 2026, kuna mkakati ambao unaitwa National Climate Change Strategy ambao unaangalia jinsi ya kuhimili na kuangalia masuala ambayo kila mkoa mfano na kila kanda inatakiwa kuhimili vipi mabadiliko ya tabia nchi au wananchi wanatakiwa kuhusishwa kwa mtazamo gani. Ila ukitazama kwa mapana yake hii mikakati kwa Kiswahili sasa nashindwa kusema kifupi chake, National Climate Change Reduction Strategy haifahamiki kwa mapana yake kwa wale ambao wanafanya maamuzi ya kila siku, kwa wale ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo yanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi kila siku. Na suala zima la jinsia ambalo tunaliangazia sisi mfano kwenye mtandao wetu na wadau ambao wanafanya kazi katika maeneo ya mazingira na haki za wanawake na haki za watoto na haki za vijana na haki za walemavu na makundi mengineo ambayo yako pembezoni, ni jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yanaongeza umaskini na yanaongeza fedhea kwenye maisha ya Mtanzania wa kawaida. Na kwa nini natumia lugha ya umaskini na fedhea? Tunafahamu kwamba jinsi ambavyo mfano joto linavyozidi kuongezeka, ulimaji na upatikanaji wa maji unazidi kuwa adimu. Mwanamke anazidi kupata maji kwa kutembea sehemu mbali zaidi. Lakini tutazame hata Dar es Salaam kwa mfano, ni jinsi gani watoto wa shule wadogo wanatembea mwendo wa mbali au wanatumia usafiri kutoka sehemu mbali kufika mashuleni kwao na kurudi nyumbani. Kwa hiyo hata afya ya akili inaathirika kutokana na mfumo mzima ambao unaangazia mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia mfumo mzima ambao bado haujafikia mwananchi wa kawaida kuweza kung'atua au kung'amua hizo changamoto na jinsi gani tuweze kuhimili na kukabiliana nazo. Labda niseme jitihada za nchi yetu lakini na wadau mbalimbali, Aga Khan University na Aga Khan Foundation, niseme Aga Khan Foundation rather, Aga Khan Foundation ambayo iko katika mradi wa Choice imeona hiyo fursa niseme, lakini imeona hiyo changamoto, na wao kama muhimili mmoja tuseme au sehemu mojawapo ya watoa huduma ndani ya nchi wanatoa hii sasa fursa ya kuweza kuongeza ule mfumo wa afya na kuweza kufikia wadau wengi zaidi ambao wataweza kupata ufahamu kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na jinsia, kufahamu mabadiliko ya tabia nchi na afya, kufahamu mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri vipi maisha yetu ya kila siku, kama nimezungumzia afya ya akili kwa mfano. Lakini zaidi kuangalia extension officers, hawa ni wanaofanya kazi kwenye masuala ya kilimo kwa mfano, lakini hata wale watoa huduma za kiafya katika vijiji mfano, ni jinsi gani wanatakiwa kufahamu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi na wao waweze kutoa mchango wao kwa wale wanaokuja kupata huduma katika vituo vyao vya afya. Nitoe mfano pia, nadhani wengi sasa hivi tunaona na ambao bado hatujaweza kuona, kuna magonjwa ambayo yameweza kuibuka katika kipindi cha mwezi wa pili kulipokuwa na joto kubwa sana hapa Dar es Salaam, nadhani ni sehemu nyingi za East Africa na Tanzania tukiwa mojawapo wahanga, na kumetokea na vipele vya ajabu kwa watoto. Sina scientific information ambayo inaweza kunipa qualification anachokisema, lakini ushahidi wangu wa Mtanzania wa kikawaida na mwananchi wa kawaida na mtu kama mwanadamu, ninaona yale mapele yanayowatokea watoto ambayo hajawahi kutokea, na ni kama trial and error dawa hata za kuweza kutumia hao watoto. Kwa hiyo unaona jinsi ya mwingiliano wa mabadiliko ya tabia nchi, na mwezi wa pili imeandika kihistoria, haijawahi kufikia joto kama hilo, si Tanzania lakini East Africa, na nadhani labda kwa science inasema kwamba across haijawahi kutokea joto kama hilo. Kwa hiyo ni wakati ambao Aga Khan Foundation kwa kushirikiana na sisi wadau mbalimbali tunaangazia kwenye masuala ya haki za binadamu, tunaangazia kwenye masuala ya jinsia, tunaangazia kwenye masuala ya rasilimali pesa, lakini pia na rasilimali watu. Ni jinsi gani hizi zote zinaingiliana katika mikakati iliyopo ndani ya nchi yetu, mifumo iliyopo ndani ya nchi yetu, sera zilizopo ndani ya nchi yetu, kanuni zilizopo ndani ya nchi yetu, lakini hata na sheria zilizopo ndani ya nchi yetu. Ni jinsi gani zinaweza kufikia kwa pamoja kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ila niongeze kingine cha msingi sana katika haya mazungumzo yote. Rasilimali pesa bado ni ndogo sana. Lakini pia niongeze kingine, jitihada za